HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Yes, ni siku nyingine yenye furaha na shangwe, vigelegele pia vitakuwemo, lakini pia dakika 90 zinaweza zikawapo upande mmoja kuwa na machozi ambayo hayatakuja yafutike kamwe mpaka ligi hii inafika tamati. Hii ni ligi ya watoto wadogo na hii ni Igwen TV. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nipo na Kevin nyuma ya kamera. Timu ya D1 Umoja hii leo watakuwa na mtihani mkubwa zaidi kwa ajili ya kukabiliana moja kwa moja na timu ya Asku ambayo inaonekana kuwa na maingizo matatu mapya, maingizo ambayo bado hatujazoea kuyashuhudia yakicheza mpira wa miguu hapa kambini Nyarugusu. Vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye timu hizi ni pamoja na timu ya Asku, vinaonekana viungo ambavyo ni tofauti kabisa na haya matimu yote. Upande wa timu ya D1 tunaanza ni pamoja na golikipa John Kasanda, yupo pia Foste, Mr Penjo Penjo yupo, Shaur Balde huyu Babeto Atenji Lwe ya Luba yupo pia Lwe ya Isha Ukale Bobin Lebo Mos Kashindi Emedi Lukozi Rodrigue Ashinda pamoja na Morrison, lakini pia kwenye bench anasimama Januari Biaombe, yupo Amis Kashindi, Suleiman Ibrahim Mwibe, Etombecho Pierre Hussein, Carlos Omari pamoja na Sado Chikata na shoka kweli kweli. Makabe Hasira ambao moja kwa moja wamejiimarisha kwa ajili ya kuja kumenyana na timu hii ya Baraka Mosa, na tayari mali inaanza kusakata vumbi hapa kwenye uwanja wa Bunagana. Super Maestro Lobenga Shaban jaribu kugeuza upande wa pili, refa anasema anaondoka nayo hivyo hivyo. Mmoja kati ya walimu wakubwa kabisa wa kabumbu anacheza pembeni kule kwake Noe Elombuchi, na tayari mpira umeenda ndivyo sivyo. Cheza katikati Okra jaribu kucheza kwake Wabi Abongela, lakini acharina katikati Super Maestro Shaban Wabi ficha mali ile, ondoka kama uwanja baba yake, cheza pembeni kule kujaribu kumtafuta nambari 18 ambaye ni Dibala Hussein. Mali mezama nje tayari na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Makabe Hasira, na Uzi utakuwa unaendelea kucheza mpira. Ni Uzi ambao arusha katikati kule, aficha mali Dibala Hussein sema amecheza ndivyo sivyo, kijaribu kumchezea Uzi nambari 4 ambaye ni Mahurid toka timu za Baraka Mosa. Kisa katikati ndivyo sivyo, Benga Shaban achia vizuri sana,
Jongea huku. Jongea huku.
cheza Pepe jaribu kukoa mali ile, cheza sifuri kabisa, mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Baraka Mosa. Asende MK rusha katikati kule kujaribu kumtafuta Furahish, amecheza tari nambari 24 ambaye ni Mfaume Balongo.
Sasa mwingi na ndani.
Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa, na tayari Asende MK na kucheza kabumbu ile
Watu kuna wewe acha ujuaje.
ya katikati MK, na tena anapoteza mali, anacheza ndivyo ndivyo captain wa timu ya Makabe ambaye ni Shukran Watambila. MK tena Lobenga Shaban fundi wa kabumbu anacheza katikati, Captain Fantastic Saleh weka boli katikati kule, anakataa. Cheza vizuri sana Shukran, mekea maneno Sahid, cheza moja mali na kubali Dibala Hussein ondoka na kabumbu vizuri hatari kwenye lango la timu ya Baraka Mosa, anamwekea vizuri Watambila, weka goli kule. Gibson golikipa anafanya save moja ya maana hivi. Wilonja Mwenebato cheza vizuri sana, Gibson Musa, wanazoea kumuita Musa Marimbo. Jaribio la kwanza lile, cheza kule Mfaume, weka katikati tena Noe, ficha mali ile Munga, achia moja kwa moja Shaban, cheza ndivyo sivyo. Abeij Igora anaokoa mali ile, ondoka na bali Said, jaribu kuweka mbele kumtafuta Dibala, lakini wanacheza vizuri sana Baraka Mosa. Roger Milla mwekea MK, cheza vizuri sana na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa, kuja na kisasi kweli kweli. MK ficha mali vizuri, Mfaume Igor Mabano cheza katikati kule, ficha mali Lobenga Shaban anachezewa foul moja kwa moja na uzi nambari 5 ambaye ni Munga, na tayari itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Baraka Mosa. Igor anamwachia Okra, cheza ndivyo sivyo, ana mali amwaga katikati kule Musa Marimbo, Gibson cha Lobenga Shaban anamwaga maji katikati kule, Lobenga Shaban cheza Dibala Huseni, lakini tafsiri inasema Mweneba Tuilonja ni kwamba wanaanza tayari. Inonga mwanzia sifuri kabisa, Maurid Inonga tena kwenye nafasi, weka katikati ya uwanja, anakataa Lobenga Shaban, fundi wa kabumbu Faume Levo katikati kumtafuta Saidi Maneno, fundi wa kabumbu huyu, kijana mmoja hatari sana huyu, anamdanganya vizuri, anapita hapo hapo, cheza katikati Saidi Dembaba na Captain Fantastic anaficha mali ile, cheza Shaban arusha katikati, Shukuru aficha mali vizuri, Dibala ni fundi, ficha mali ile, anamwachia Mfaume, anamwambia relax, cheza boli katikati, inapita Wabi, anacheza Lobenga Shaban, utakufa braza, cheza vizuri sana Mwenebatu Wilonja, ni save fantastic ya pili, kombora kweli kweli. Huyu goalkeeper ametoka wapi huyu? Anatoka wapi huyu? Cheza vizuri sana, kombora biriani kweli kweli. Huyu ndiye goalkeeper nayemjua Mwene Wilonja. Vipaji vinapotea ligi daraja la pili. Kombora ya pili ambayo ilikuwa ni shuti kali kweli kweli, kombora ya Hiroshima ambayo ilikuwa ni fantastic save ya pili kwenye dakika hizi ambazo ni ndogo kweli kweli. Golikipa anawaambia nawafahamu vizuri sana Makabe, na ninayo nafasi zaidi ya kuaminisha timu ya Baraka Mosa kwamba hizi hela lazima wazile faida leo. Wanaanza katikati kule, cheza vizuri sana Igor Mabano, shukrani na Captain Fantastic anakutana na Dembaba. Shukuru, weka boli katikati, Lupaso kweli kweli, weka katikati wapi, ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Uzi nambari 4 Maurid Baraka Mosa wanakiona cha mtema kuni japokuwa hawafi. Dibala Hussein anakutana na Inonga, lakini refa anasema corner kick.
Mazuri kwa pande ya Makabe Hasira, endapo wakiendelea hivyo itakuwa vibaya kwa upande wao.
Ana Maurid jaribu kukokota kule, anamwekea moja kwa moja golikipa huyu wa timu ya Makabe Ali Amis, na tayari amegeuza upande wa pili, huku Mfaume Ake Nathanael Lobenga Shaban fundi wa kabumbu, Igor Mabano Faume kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo, chezewa foul mchezaji Maneno Hussein, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Baraka Mosa. Na Chari anasema shukuru. Kwa upande wa pili kumwekea Musa Marimbo, anamwekea vizuri Hussein Dibala kwenye njia ya kupenda Hussein, weka goli kule Dibala, golikipa umesevu sana, sevu na hiyo face to face. Mabeki wa Baraka Mosa waamini ambacho wanakiona. 1-0 kwa faida ya timu hii ya Makabe Hasira. Dibala weka upande wa pili kule, golikipa alijaribu kusave lakini ilikuwa ni nzito kweli kweli. Na tayari Makabe Hasira wanaongoza kwa bao la mapema tu, ikiwa ni shoot on target ya 4 na bao moja limebaki. Golikipa amesevu ya hatari, lakini face to face ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hussein Dibala anasimamisha mashabiki wa Makabe Hasira. Zeblu na Baraka Mosa hawaamini kipi ambacho wanashuhudia. Wanarudishwa kati, wanaambiwa turudi kati huku. Rudisha kati tena Fraish Roger Milla eka katikati Maneno Demba Ba kia pembeni huku Maurid cheza ndivyo sivyo, mali inapita, jaribu kuondoka na Kabumbu Munga cheza katikati vizuri, mali na kubali, poteza mali kirahisi, cheza upande wa pili huku Mauridi anafanya block, wekea tena kwenye njia za kupita Munga piga chenga moja za maana, anawekea vizuri sana Abedi, weka katikati kule Fraish aja ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo kule, wanaanza tayari Roger
Timu nyingi zimeonekana kubadilisha kikosi.
cheza kule Gibson anakaa vizuri sana Gibson, cheza vizuri sana Dibala Huseni anaonekana kuwa fundi, lakini amekutana na MK, sio MK14 lakini ni MK. Tafsiri ya Haru Mwamba, refari wakati anasema amecheza faulu tayari Dibala. Saleh Demba Ba, mmoja kati ya wachezaji wa zamani sana wa timu ya Baraka Mosa. Furahisha ficha mali ile, mwekea Shaban, furahisha tena kwa njia za kupita, anafanya block tayari. Wabi Abongela cheza vizuri sana Noe anakataa vizuri Roger Milana, kabumbu itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Noe Mateso, Lobenga Shaban fundi wa kabumbu, maridadi kabumbu inakubali ile. Okra ficha mali ile, Igor Mabano Terio mekea vizuri kwenye njia za kupita Ake mekea Saidi Maneno, lakini mpira umekuwa ni mrefu, bado anayo mali Maneno Said cheza kule katikati, mwaga maji kule, golikipa mahiri, mmoja kati ya magolikipa ambao ni hatari zaidi, kijana mdogo lakini mambo ya hatari, anamwanzia Captain Fantastic DM Baba David, njia za kupita Maurid anatoa pasi maharagi kweli kweli, Terio Lobenga Shabani ile kapitano maestro baba mzazi mali na kubali, cheza vizuri sana Mauridi, corner kick. Lobenga leo anasema tafadhali hata nipigie ile, nipige tu bipu tu nikuonyeshe. Mwaga maji katikati, Wabi anaweka goli kule, Hussein Dibala anaweka kichwa cha kubembeleza kule, cheza vizuri sana, dabu ya maana kama Cristiano Ronaldo, kama Cristiano Ronaldo.
Magoli mawili haya yanafungwa na mchezaji mmoja Hussein, na huyu ndiye mchezaji ambaye average yangu inampa kuwa mchezaji bora wa wiki. Moja kati ya magoli mazuri zaidi aliukosa mwenyewe Wilonja na akaucheza Hussein Dibala. Goli la pili anawaandikia Makabe Hasira ndani ya dakika hizi 45 tu za kipindi cha kwanza.
Nipatie nusu tu kidogo. Achana na wewe anakunywa bana. Madogo bwana, wana kwaga aje?
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama. Baraka Mosa wakiwa wana utafuta mpira kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lupaso kweli kweli tunashuhudia toka Makabe Hasira. Hii itakuwa ni dabi kweli kweli ya wazee wa kumwagilia, wazee wa mchicha. Mchicha kwao unakuwa ni bei ndogo kweli kweli. Super Maestro Lobenga Shaban anaucheza sifuri kabisa kwake Pepe Okra. Bwana Ali Amis Okra tena katikati ya uwanja, Terio
Makabe Hasira akitoa hasira kali kabisa kwenye
cheza kule, Wabi jaribu kumwekea na tayari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa. Roger Milla cheza vizuri sana, Monga Monga tena cheza ndivyo sivyo, Abed Inonga kwa njia za kupita Monga nambari 5 jaribu kuondoka na kabumbu, bado inaishi, anamkimbiza mpaka kibendera na mashabiki. Munga ana relax, anacheza ndivyo sivyo, cheza foul David, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Baraka Mosa. Hii itakuwa ni baraka ya India, sio baraka ya DRC. Ni moja kati ya mabaraka mabovu kweli kweli. Igo cheza na Ake Mabano pembeni kumtafuta Pepe Okra. Bwana Amis cheza vizuri sana, wanadanganywa tu, furahisha laikosa. Pepe Mateso acheza ndivyo sivyo, ondoka na kabumbu ile nakutana na Pepe na tayari mpira utakuwa ni corner kick. Mchezaji Abedi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kuonyesha skills kweli kweli.
Kwanza.
Anawaza katikati kule, anacheza ndivyo sivyo, Lobenga Shabani na Bwana Ali. Tayari anacheza kabumbu ile, relax kweli kweli, wanza chini kimwanzisha Noe Mateso, anawapa mashabiki pace, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa. Mauridi cheza vizuri sana Noe Lobenga Shaban, wow, Shabani mwenye jina, cheza ndivyo sivyo. Pepe Okra cheza vizuri, Shabani mwenye jina mwekea pembeni kule Abed relax kweli kweli, jaribu kucheza katikati, Pepe anafanya block na tayari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa. Ni corner kick, wala si mpira wa kurusha. Cheza kule Monga anadanganya vizuri, angamaji katikati kule, anakataa Terio, corner kick. Ficha mali, relax nyuma kule Na itakuwa ni kona ya pili kwa dakika hizi za kipindi cha pili. Wanacheza ndivyo sivyo. Baraka Mosa atakuwa walichoka asubuhi na kumwagilia mchicha, na mabano iko cheza katikati ya uwanja. Demba Ba cheza vizuri sana. Terio ficha mali, mchezaji mkubwa zaidi Dibala, Lobenga Shaban, Musa Marimbo, Noe ficha kabombo ile katikati ya uwanja. Okra Mateso cheza vizuri sana. Lobenga Shaban anamwekea Gibson kwenye njia za kupita. Musa Marimbo, Lobenga Shaban, baba mzazi, baba mali nakubali ile. Demba bana uona mpira kama video hivi wakati yupo live. Alikuja katikati kule. Mateso weka Lupaso katikati kule. Achukua mali ile golikipa Mwene Wilonja.
Zake hazina bahati mara mbili. Ambayo haijakaa kwenye mfuko wa mtu wala kwenye mwili wa mtu. Amekwenda zote aidha amekula zote.
Goli. Acheza ndivyo sivyo kule na Chari, kitambaa cha kusaisha kilikuwa kimepanda.
Baraka Mosa haujafanya kitu kwenye mchezo huu wa leo ndugu yangu. Sababu inaendelea kufanyika.
Wanafanya mabadiliko ya kwanza ya mchezo.
Shabani Elias kitabu cha coach wa Olympic kimemuita na hizo kibao
Ningia uwanjani kule na details za wachezaji wanaoingia. Anatoka Inonga, lakini pia anatoka Shaban.
pia kibao kimemuita.
Fanya mabadiliko Makabe anatoka Ake Mfaume Balongo, lakini pia Felix anachukua nafasi yake. Cheza kule katikati Mabano David Igo Mabano achezewa faulu tayari na itakuwa tayari ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Makabe. Baraka Mosa kumradhi. Feli first touch, cheza ndivyo sivyo. Terio poteza mali. Furahisha anacheza Furahisha, super save. Bwana Ali Hamis anawaambia mashabiki wa Makabe Hasira, mimi ni nambari moja mwenye uwezo wa kufanya save za namna hii. Kuwa naachia kweli kweli. Furahisha, jaribio ambalo lilikuwa ni kali kweli kweli, na hatari itakuwa ni kona,
Erne. Antagombana joelho Baraka Mosa. Au pigana majio ovyo.
na hatari itakuwa ni kona kick. Cheza katikati kule Munga jaribu kuokoa mali Terio, kona again. Sheria za soka zamani, wakati bado Captain El Milagroso akiwa bado ni kijana, ungeambiwa kona tatu penalty. Lakini FIFA imekuja na mabadiliko makubwa. Kona ya pili ile na hatari Saleh Demba Ba kwenye njia za kupisha mpira ule wa kona, anamwaga maji katikati kule, jaribu kucheza lakini bwana Amis shikilia mali ile.
Na anauanza, anamwambia njooni huku. Golikipa ambaye anadaka kwa control katikati ya uwanja, Gibson MK cheza pembeni kule, David alikuwa kumtafuta Furahisha, lakini amechoka kweli kweli.
Yes,
Naanza tayari Feli Terio, Feli tena ndoka na kabumbu, Feli jaribu kupiga chenga, Terio nayo mali Igoma Bano cha katikati ya uwanja, Demba Ba aukosa mpira wazi wazi, cheza vizuri sana Munga David, cheza vizuri kumtafuta Munga, ondoka na kabumbu, ficha mali ile, amejipigia kama beki tu. Wabi mwachia vizuri sana Gibson, fundi wa kabumbu, ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli. Cheza kwake Lubenga Shaban, Gibson tena anawakokota kwanza Gibson, cheza katikati ya uwanja, Wabi maridadi sana, okoa jahazi. Huyu Gibson ana level ya kucheza na wachezaji watano wa timu ya Baraka Mosa. Munga David katikati vizuri, ingizo jipya, cheza pembeni kule, Furahisha acheza ndivyo sivyo. Wanaanza tayari Okra Mateso kokota ball, Mateso relax kweli kweli. Musa Marimbo wanapishana gari la mshahara. Hussein Dibala cheza vizuri sana. Roger Milla weka kofi katikati kule, Okra. Roger Milla anaweka katikati ya uwanja, Demba Ba maridadi sana. MK Mabano Okra, mabeki wa Makabe wanadai mpira mbona umekuwa ni mdogo, tunacheza na NA City, aidha tunacheza timu gani? Feli Baraka Mosa wana level ndogo zaidi, wanazidiwa mpaka na timu ya Makabe City hawa kwa level za mpira ambao labda wanaonyesha. Roger Milla anasema niachie kabumbu ile, cheza katikati kule, anakataa nayo mali tari David, cheza moja tari Felix, cheza moja Abedi Munga anajaribu kuondoka lakini anakutana na Feli Huseni, njia za kupita, anadaka mpira. Huseni ni fundi huyu, cheza kule, anajaribu kujipasia lakini tayari Roger Milla anaicheza kule na itakuwa ni corner kick. Mpira utakuwa ni tayari amecheza uzi nambari 5 Munga Mekea David kwenye njia za kupita, anakata umeme vizuri Felix David Terio, mchezaji furahisha, anaonekana kama ni mbuzi kwenye gunia. Wanunua nyama ya mbuzi ambayo itakuwa ni ya mbwa hii. Walinunua strike ambaye amewapiga kweli kweli, mpigo ambao ni wa maana. Ile katikati kule Feli anamwaga maji kule kujaribu kumtafuta Hussein Dibala. MK anaucheza lakini Kijana Dibala yupo spidi za hatari na anaonekana kuwa fundi kweli kweli. Bado nayo mali na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa. Cheza moja tayari, Mateso Deo Elombochi Pepe cheza faulu tayari, mchezaji Mateso.
Kamene kere. Mwana wa Damari.
Ni foul free kick aliocheza Mateso Elombochi Deo na Roger Milla uzi nambari 13 mgongoni, anasimama kwenye nafasi ya kucheza mpira ule maji katikati, kuna Makasongo kule, ni hatari. Alikuwa anajaribu kucheza furahisha, lakini kana ndivyo sivyo. Likipa cheza kule MK malipo juu kule Terio Lobenga Shaban fundi wa kabumbu anamwekea Wabi Said Maneno Felix, cheza ndivyo sivyo. Ruzindu cheza katikati ya uwanja furahisha. Lobenga anacheza kabumbu ile, tafsiri inasema alicheza foul. Saleh Demba Ba akisimama nyuma ya mpira, mwachia Ruzindu, mwachia Roger Milla, anamwaga maji katikati kule. Okra, ukuta wa Yeriko, zuia mali ile, anachezewa foul mchezaji Abdul. Wanaanza tayari, hatari kwa lango ya timu ya Makabe, cheza kule Kimo, cheza vizuri sana Fraish
Yaani mnabiacha
amewasimamisha mashabiki wa timu ya Baraka Mosa. Kumbe wanajaa uwanja hawa, kumbe matangazo ya mechi ilikuwa imewafikia. 2-1 sasa. Walidai kwamba itakuwa ni mbuzi, lakini ameanza kuonekana kuwa ni ng'ombe. Wanasema tu ni masuala ya muda na bado subiri dakika 90 zitaamua. Mabeki walidelay, alicheza vizuri sana Abdul. Walisha kati Makabe na wanaanza Wabi Saidi anapoteza mali ile, ondoka David, ficha mali vizuri, weka katikati huku Gibson, cheza vizuri sana Said,
ambao kwa tafutiwa goli. Kama mnaangalia
cheza vizuri katikati ya uwanja Wabi Terio, cheza Captain Demba Ba, control kweli kweli Dibala, njia za kupita, cheza ndivyo sivyo Demba Ba, Ruzindu Hussein Maneno, cheza vizuri sana Dibala, anayo mali bado Dibala. Huyu Dibala ni mwiba huyu, moto wa kuotea mbali, tayari mali imezama nje.
imekuwa offside pale pale.
Ni
Referee wenu hawa.
moto wa kuotea mbali kweli kweli.
Hakujawahi kupigwaga umoja. Wewe umoja tulimsemeaga sisi huyu. Pia za kijinga tu hizo.
Na Mwenebato Wilonja mwachia MK, cheza ile Maurid, cheza moja tayari Mateso Deo
Mwambie waache kupaniki kocha.
katikati ya uwanja Munga Okra Wabi Maneno kwa nafasi za kupita zile, offside.
Ongeza. Safi maneno. Alikuwa offside, angalia hawa.
Wanaanza tayari, Ruzindu anaikosa ile,
Lema tashi.
amekanyaga nyoka, anambia apandisha socks.
Alikuja katikati kule, anakataa Saleh Demba Ba, mali mezama nje tena. Felix cheza Ruzindu, Felix ondoka na boli, Feli Magamaji katikati, MK anacheza kule, anaukosa mwene kama gloves alizonazo zinatereza hivi, na anauanza katikati ya uwanja. Terio ficha mali vizuri, Abdul. Huyu sio Faisal, ni Abdul Munga. Mali inapita hatari kwenye lango la timu ya Makabe. Cheza vizuri sana Mateso Deo na furahisha, anasema hii imekuwa ni kombora kweli kweli, hii kombora ni nzito kweli kweli. Mfungaji wa bao la kusawazisha wa timu hii ya Baraka Mosa, Bwana Ali Amis. Relax na mpira na wanza peke yake. Makabe baada ya kusawazishwa goli moja ni kama wanashangaa hivi. Demba Ba, Roger Milana kataa, Terio, David Ruzindu mkanda vizuri sana na kubali, cheza vizuri sana Abdul, chezeo faulu na Terio, amevishwa gauni ambayo ni safi kweli kweli. Anaambiwa sisi hatuna viwanda vya kushona, lakini unaweza ukapita tu hata VN na ukapata hata kiwanda kimoja pale kikakupa gauni yako. Ni safi na imeprintiwa kweli kweli. Na wanza Roger Okra, Musa Marimbo, Lobenga Shaban, Okra, Mekea Gibson, Mauridi, cheza ndivyo sivyo, anafanya block tayari. Lobenga Shaban, mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Baraka Mosa. Mauridi, Abedi, Mauridi tena, Munga, cheza pembeni kule David, lakini alikuwa tayari yupo offside. Uzi nambari 7 ambaye ni Abedi ameweka mpira kwenye nafasi ya offside. Okra Pepe katikati ya uwanja, kata MK Terio weka katikati kule, fundi Hussein Dibala, chezewa foul, alisha kadi ya njano. Hussein anacheka tu, anashangaa.
Sawa sawa, acha basi tunatuma zile hela sasa hivi.
Hadi vyajaeleweka lokosi.
Haya.
Arumwamba anatoa kadi ya njano ambayo sisi hatuelewi. Anaanza MK Okra Gibson, level katikati, cheza vizuri sana Zindu, cheza huku, furahisha sasa, ndivyo sivyo. Lobenga Shaban anawekea Musa Marimbo kwenye njia za kupita, mwachia Hussein.
Kirozi sasa.
Huyu ni fundi huyu. Hussein ni mmoja kati ya wachezaji ambao skills zao mimi nimeziamini asilimia za kutosha.
Mwaga maji katikati kule. Mwene bado ni mzima na uzima wake. Cheza mazambi. Mchezaji Terio wanaanza tayari. Munga, David Fundi, Ficha Mali anacheza sifuri. Roger Milla, Terio, David, Musa Marimbo, Lobenga Shaban jaribu kupenyeza pesi lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Cheza moja Deo Mateso, Maurid. Wachezaji wa timu ya Baraka Mosa bado wana chapter ambazo hawajafikia kweli kweli. Deo Okra weka pembeni kule, tafuta Hussein, lakini pia Gibson mmoja kati ya wachezaji wenye control kubwa kweli kweli. Ikia Hussein anagongwa doba, wow! Offside. Huyu namba 18 huyu wa timu ya Makabe ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa fundi kweli kweli.
Kino ala tende. Refari akombwa. Refari akombwa bamone ya o vina vile. Mtu atenda manga. Ano ndabo telu tende.
Roger Milla, Demba Ba, MK chezewa mazambi tayari Lobenga Shabani na uzi nambari 5 ambaye ni Monga. Wanza Okra cheza tayari Demba Ba, chezewa ndivyo sivyo. Monga anaweka katikati huku Igo acheza akiwa ametulia kweli kweli. Felix, hii sabu itakuwa sio sabu ya maana. Cheza vizuri bado kwenye nafasi. Said Magamaji katikati, hakuna mtu. Maneno mpaka sasa hivi bado amepotea kweli kweli kwenye mchezo. Terio MK Monga Terio mwekea Felix kwenye njia za kupita, mwaga maji ndivyo sivyo. Mwene Wilonja awaza katikati ya uwanja, mali napita. Okra Monga kwa fundi huyu Levo pembeni kumtafuta Abed kwenye za kupita, anamkimbiza lakini anakutana na beki mahiri kweli kweli Shabani Lobenga, anamwambia njoo Deo. Cheza vizuri sana Wabi, cheza vizuri sana Musa Marimbo, cheza sifuri kabisa, control za uhakika. Okra chezewa ndivyo sivyo, chezewa ndivyo sivyo. Demba Ba
Baba kumwake lombe ana
cheza kule Mabano. Okra okosa Musa Marimbo, full control Roger Milla MK weka kule Feli, ekea maneno kwenye njia za kupita. Feli tena ekea tena maneno Lupaso kweli kweli. Levo upande wa pili huku Musa Marimbo anawacha upite. Dybala offside. Alikuwa tayari ameotea mchezaji Dybala.
Dibala kwenye deposit ni hatari kweli kweli.
Kongo ni kule unapashia hapa kwenye makamera. Hapa nata Mungu huko
Na hatari njia kupita Gibson.
YouTube mechi mapost. Maana benu hii.
Cheza katikati vizuri Wabi. Mwachia tena vizuri sana. Akamenda ndivyo sivyo. Zile ni pesi, ukipewa pesi ukachukulie mkopo benki ni sambamba. Weka kombora kule. Save. Hey. Huyu dogo kwa hizi kombora anatakiwa kandwe huyu. Anacheza vizuri sana Wilonja mwenee Bato. Monga kwa njia za kupita. Dive kweli kweli, anajaribu kuweka katikati. Igo Mabano. Okra.
Tisa wana nao.
Wabi. Cheza upande wa pili huku Maurid anaudaka tayari.
China. Klansman na klansman
Imefanyika kwa wafungaji wa bao.
Anatoka furahisha. Mmoja kwa wachezaji ambao leo ilikuwa sio nzuri, lakini kasawazisha bao moja kwenye yale mabao mawili ya Makabe.
Nana andikwa kwa kinwa na anaenda. Kwa dunda naye. Hakuna jua
Iko na goli moja mligi.
Madhaifu ya
Dakika 70.
Kwanza tayari cheza vizuri sana Dibala. Lobenga Shaban. Magamaji katikati kule. Nje. Gibson. Golikipa Manebato alikuwa anapishana na gari la mshahara na kusema pesa zimeniondoka zile, lakini ubovu wa bahati gari likafanya ajali, mpira ukakataa kuingia kwenye goal mouth na tafsiri kasema ni goal kick. Roger Milla, Terio, Wabi, Lobenga Shaban, ficha mali ile, weka upande wa pili Gibson kwenye nafasi, hata kwenye lango la timu ya Baraka Mosa, save ya mara tena. Cheza vizuri sana golikipa Mwene Bato. Afanye nini sasa? Na ameongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu mgumu kweli kweli. Dabi ya Mchicha. Katikati Abedi Feli. Acha vizuri tayari Feli. Munga cheza kule, Feli anaokoa jahadhi. Alimwekea pembeni vizuri Hussein. Acheza vizuri sana Mateso nje. Mali mezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya katikati MK. Weka boli katikati kule Okra. Cheza katikati Jack. Cheza ndivyo sivyo MK. David cheza vizuri sana Deo. Anamwambia mpira anapisha mpaka juu. David fundi wa kabumbu. Ondoka na kijiji. Maingizo ya Makabe bado yana wasiwasi mkubwa. Cheza vizuri sana Azindu na Chali, mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Makabe. Cheza katikati kule, golikipa Bwana Ali Amis relax na mpira kweli kweli, na atakuwa anamwangalilia tu sekunde ambazo ni 8. Weka boli katikati kule, anakataa MK. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika. Makabe 2, Baraka Mosa 1. Hii ni HIGUAIN TV na mimi ni Captain El Milagroso. Nilikuwa na Kevin nyuma ya kamera kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana Stadium. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku ambayo tunaingia field kwa ajili ya kukuletea.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.